Leo ni siku ya muhimu sana kwa Kituo cha Uwekezaji na hasa tunapofungua ukurasa mpya wa ushirikiano kati ya TIC na Airtel. Katika watoa huduma kwenye sekta ya mtandao pamoja na mawasiliano, Airtel ni kampuni inayoongoza nchini Tanzania ambayo imekuwa ikifanya kazi nzuri ikiwa na ukuaji mzuri na kutoa huduma ambazo ni bora kwa namna ambayo pia sisi kama Kituo cha Uwekezaji tumeona fahari kuingia katika ushirikiano nao. Hatukusita kushirikiana na Airtel kwa sababu pia sehemu kubwa ya kampuni ya Airtel ni serikali. Asilimia 49 ya wanahisa wa Airtel ni serikali ya Tanzania, na sisi Kituo cha Uwekezaji tukiwa sehemu ya serikali ya Tanzania tunashawishika sio tu kwa huduma bora wanazozitoa, kwa ubora wa brand ya Airtel, lakini pia kama sehemu ya wanahisa wa Airtel. Tunaingia nao makubaliano kwa muda wa miaka 2 kwenye maeneo kadhaa. Eneo la kwanza ni katika kuboresha huduma za kimtandao ambazo Kituo cha Uwekezaji zimekuwa zikitumia. Hizi ni huduma za kawaida za mawasiliano ya simu za mkononi pamoja na internet ambazo tunazitumia katika ofisi yetu ya makao makuu katika Kituo cha Uwekezaji. Lakini eneo la pili ni kuongeza muunganiko wa huduma zinazotolewa katika Kituo cha Uwekezaji hapa na ofisi za Kituo cha Uwekezaji katika kanda. Kituo cha Uwekezaji kina ofisi kadhaa za kanda. Ofisi yetu ndogo iko Dodoma, makao makuu yako Dar es Salaam. Lakini pia tuna ofisi ya kanda mkoa wa Arusha, kanda ya kaskazini. Tuna ofisi Moshi ambayo iko chini ya ofisi ya kanda ya Arusha. Tuna ofisi kanda ya Ziwa ambayo iko Mwanza. Tuna ofisi Nyanda za Juu Kusini ambayo iko Mbeya, lakini tuna ofisi ya kanda iliyoko Dodoma. Ukiacha ofisi ndogo ya Dodoma, tuna ofisi ya kanda Dodoma, na tuna ofisi ya kanda ya Mashariki ambayo iko Dar es Salaam, inahudumia pia mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, Lindi pamoja na Mtwara. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba ushirikiano wa Airtel pamoja na TIC utaboresha connectivity kati yetu sisi na ofisi zetu za kanda ambazo zinatoa huduma kwa wawekezaji katika maeneo yote nchini. Lakini eneo la tatu ambalo ni la msingi zaidi kuliko yote ni eneo la utoaji wa huduma mtandaoni. Sisi kama Kituo cha Uwekezaji, corporate strategic plan yetu imetuwekea lengo ya kuwa taasisi ya kidigitali ifikapo mwaka 2028 kwa 100%. Tunatarajia kwamba kila kitu tunachokifanya katika TIC ifikapo mwaka 2028 kitakuwa kinafanyika kidigitali. Na ushirikiano huu unalenga kukuza utoaji huduma za TIC mtandaoni, ikiwemo dirisha la pamoja au la umoja la kutoa huduma, One Stop Facilitation Center, na mtandao wake wa Tanzania Electronic Investment Window. Kwa sasa tunatumia huduma hizo kusajili miradi, lakini tunatarajia kwamba tutaboresha na kuendelea kutoa huduma nyingi zaidi kupitia mtandao, hasa kwa mashirikiano haya ambayo tunayo na Airtel. Na tunatarajia kwamba tunapokuza uwepo wetu wa kimtandao kwa kupitia ushirikiano na Airtel, tutakuwa na uwezo wa kuvutia uwekezaji kutoka maeneo mbalimbali duniani, kwa sababu wawekezaji huko waliko wanaweza wakafikiwa na huduma za TIC moja kwa moja, na huduma hizo ndio ambazo zinaleta matokeo makubwa tunayoyaona sasa ya kiuwekezaji nchini. Na kama mtakumbuka, ndugu wanahabari, siku chache zilizopita tulitoa taarifa ya ukuaji mkubwa sana wa uwekezaji katika kota iliyopita, katika mwaka uliopita, na yote haya yanatokana na mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji ambayo yameletwa na serikali ya awamu ya sita, lakini pia maboresho ambayo tunayafanya ndani ya Kituo cha Uwekezaji ikiwemo sasa kutoa huduma zetu kwa njia ya mtandao.
TIC has launched this investment promotion campaign, and we have partnered them in the entire digital infrastructure, and I'm going to cover a little bit of that. So the partnership is valued at close to $10,000 per month over a period of 12 months, and we will extend it further. And the collaboration that we're launching today, it marks a major step Towards empowering both domestic and international investments, by streamlining and accelerating the international investments to Tanzania. And firstly, I want to congratulate Director Terry for your win in the African Annual Awards for Tanzania being recognized as one of the most favored international investment. And I would also like to mention that under his leadership, I think we've done a lot of, the country has witnessed a lot of investment opportunities. Last quarter, in quarter three, I think Tanzania got an investment of about $3.9 billion. And the previous quarter was 1.61 and 3.9. So I'm sure, sir, you would exceed this $8.5 billion that you have planned for 2024. And it's not just a few investments. It's about 405 investment projects are coming in. So I think investors are looking at Tanzania as an investment destination. A lot of people are in terms of agriculture, manufacturing, mining, tourism, many of these sectors. So I want to congratulate Director Terry, TIC, for all these things that they have been able to achieve. Now, I also want to talk about the One-Stop Facilitation Center, which is again one of the first of its kind, where you're promoting investment through facilitation of obtaining permits, approvals, licenses, consents, authorizations, all under one window. Some of these far-reaching thoughts that is being pioneered in Tanzania is why some of these investment kind of numbers that we are seeing. And I think you need a reliable communications partner, and that's where Airtel has come in. Just to talk to you a little bit about Airtel, I mean, we have a very strong financial platform in Airtel Money. Apart from that, we have a vast network. We cover all districts, all wards, most of the villages in Tanzania with a high quality 4G network. And we have 5G in the major towns. So it's a huge network that we have. We have fiber across the country. And with all of this, we will connect every TIC office with fiber connectivity. So that's the intention of this partnership. And now recently we have launched the 2Africa Cable Landing Station. It's a big boon to international investors because the capacity of international traffic coming in has widened, multifold it has increased. So this is also an important requirement for international investors, being able to connect and communicate seamlessly. So the 2Africa Submarine Cable Landing Station is going to be helpful. So that will enable seamless access to all TIC services from international destinations and make it easier for investors to engage with the Tanzania market. And it will also enable registered businesses in Tanzania, like manufacturing, agriculture, healthcare, education, to harness the full potential of technology, positioning Tanzania as one of the most competitive players in the global market. And as we move towards a fully digital economy, Airtel is committed to enhancing connectivity to access and access to digital services across Tanzania, facilitating smoother and efficient business transactions. And we are focusing on simplifying the entire monetary transactions required for investors to register, operate through the TIC portal. So through mobile money, through Airtel Money, which is Airtel's secure and efficient payment solution, investors will experience faster, reliable financial processes to make payments. So we will also provide hassle-free way for the investors to complete their financial transactions and through which smooth registration experience within the TIC framework would be achieved. So in conclusion, I would like to express my gratitude to the Government of Tanzania, the Tanzania Investment Center, and all our partners for the unwavering support in this initiative. And at Airtel, as Mr. Terry said, the government has a significant investment of 49%, and we are committed to being a trusted, trusted partner in Tanzania's growth journey. And we look forward to seeing the tangible impact of this partnership in the months and the years ahead. So let us continue to work together to foster a great environment for investors to come and join Tanzania and explore all the opportunities available in this beautiful land. Thank you.
Thank you. Thank you very much, Director Dinesh. Thank you for your very